Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim na sasa niko na mwenzangu Sofia Kilumanga katika kuhakikisha basi tuna kupitisha kwa magazeti ambayo yametufikia hapa studio, dondoo za magazeti. Sofia, habari za asubuhi?
Salama jamani, za kwako kwema?
Kwema? Naona mvua imeanza kupungua pungua.
Kwa kweli.
Siku mbili tatu katika jiji la Dar es Salaam palikuwa na tafrani.
Kabisa kabisa.
Ulikuwa ukikatiza maeneo ya Jangwani unaona watu wamepandishwa kwenye guta, wakitoa wana wajasiriamali waliamua kubuni namna ya kujipatia fedha.
Watu wanaogelea kabisa. Mgeni njoo mwenyeji mpone.
Mvua imeleta madhara kama ulivyokuwa unaona kwenye picha zile, mtazamaji.
Mengi mengi.
Hapa jiji la Dar es Salaam maji yalitwama katika maeneo mengi na kusababisha athari katika baadhi ya nyumba za watu na watu kujipatia kazi za dharura, kwa maana kwamba akikutoa katika eneo moja kukuvusha katika maji kukupeleka eneo nyingine, basi ulikuwa ukichangia kati ya shilingi 500 mpaka 1000.
Na ulikuwa ukipandishwa hata mkianguka kwenye maji hela irudi.
Ukisha
Mkianguka katikati kwenye mimaji hela irudi.
hela irudi tayari mtu kasheka hela.
Kiendacho kwa mganga.
Mvua hii ilileta mauaji katika jiji la Dar es Salaam. Watu wawili inadaiwa walifariki kutokana na mvua hizo ambazo zilinyesha kwa mfululizo siku tatu hivi, usiku na mchana.
Watu wawili, watoto wawili.
Watu wawili tu hao.
Aha, fafanua vizuri sasa.
Haya ni wasaa wa mapitio magazeti, na mkononi na gazeti la Mwananchi Alhamisi Mei 16, 2019 na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mimi na gazeti Mtanzania na gazeti Bingwa, lakini pia na gazeti la Sports Extra. Haya ni magazeti ya michezo.
Karibu.
Gazeti Mtanzania Afrika ya Kinifu Alhamisi ya leo limeandika katika ukurasa wake wa juu, Kigogo Udart mkewe waunganishwa kesi uhujumu uchumi, kurasa 4 kuna kesi hiyo. Na katika habari picha pakionekana mkurugenzi wa makampuni ya usafirishaji Udart Robert Kisena kulia na mkewe ambaye ni mkurugenzi wa makampuni ya mafuta na gesi Zenon Florence Mashauri wakitoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam hapo jana baada ya kufunguliwa mashtaka mapya ya utakatishaji fedha na kughushi nyaraka. Kizimbani kwa ubakaji kujifanya mtoto wa CAG, kurasa 4 na habari hiyo. Wizara yataja wilaya ya Kinondoni kinara ukatili kijinsia, ukurasa wa 4. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo nasema mikakati uongozi mpya Yanga kiboko na Simba SC mguu sawa, ukurasa wa 22. Hili ni gazeti Mtanzania na hizo ndo dondoo za habari zilizomo.
Nikamate gazeti la Mwananchi Alhamisi Mei 16, 2019. Habari kubwa hapa ni makala utabiri umetimia, mambo matatu yalionyesha kwamba amekalia kutikavu, wabunge wachachamaa mazingira ya biashara, Watanzania wawili wakamatwa Kenya kwa biashara ya dhahabu feki, fedha uhalifu ndani ya dampo la Pugu Kinyamwezi. Haya. Dodoma wachukua tahadhari ya dengu. Tuzo ya Mei Mosi ya zua tafran TRC. Rais Trump Jinping kukutana Japani. Ni katika mgogoro ule wa mataifa haya mawili, mgogoro wa kibiashara. Tozo kusababisha wafanyabiashara kurejesha leseni. Na ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Matumla ampa ushauri bondia Mwakinyo. Ushauri gani huo? Gazeti hili lina taarifa zaidi. Rekodi hii kuibeba Simba kwa Mtibwa. Haya, leo ni Simba itaendelea kuangazia kwamba itakaa kileleni ama itafungwa. Tusubiri dakika 90 za mchezo huo. Hilo ni gazeti la Mwananchi na huo ni ukurasa wa mwisho wa michezo.
Gazeti Bingwa ni gazeti la michezo na limeandika katika ukurasa wake wa juu, Yanga ya karne kusajili vifaa hatari kwa komesha Kolibali, Chama Kagere Okwi, Zahera kwa pipa kumalizana na aliowapigia simu, akina Lunyamila Machinga mayai wapewa shavu bab kubwa, limeandika gazeti hili la Bingwa. Na Aguero anasema mpeni tu Messi Ballon d'Or, ukurasa wa 9. Kigogo TRA au la Jangwani, ukurasa wa 2. Na kisa pointi 8 Simba yaitisha kikao kizito kuivaa Mtibwa wakiwa na harufu ya ubingwa, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Guardiola amliza tena Klopp England, ukurasa wa 9. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa asema ndiye yeye bwana, adui wa Neymar apewa rungu liva, Tottenham zikiuana fainali UEFA. Na mashabiki wanasema kocha, mama yako anakuita, tuachie timu yetu. Sikia hii ya PSG kwa Real Madrid, ukurasa wa 14 umeandika hivyo. Na Mourinho atajwa Man United, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa limeandika hivyo.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili, biashara 16,000 zafungwa miezi 10, waziri akiri asema uchumi bado uko imara, awatoa hofu wa bunge kwamba watulie. Profesa Kabudi azidi kung'ang'aniwa madai kuishauri vibaya serikali. Na habari picha katika gazeti hili ni maofisa wa polisi wakikagua ajali ya basi la abiria la Mtei Express linalofanya safari zake kati ya Babati Dodoma lenye namba ya usajili T 299 AXP baada ya kugongana uso kwa uso na gari la wanafunzi ya aina Nissan namba ya usajili T 390 BHZ katika eneo la Himiti wilayani Babati. Mkoa wa Manyara jana, wanafunzi wa awali katika shule ya Silver Leaf Usinge Emmanuel alifariki dunia papo hapo. Mtoto wa miaka 5 akutwa malipo korosho. Mtoto wa miaka 5 akutwa malipo korosho. Mbunge CCM alia tozo za trafiki. Ausem afunguka anapoihofia Mtibwa. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Ajibu aona ubingwa wakiisikilizia Simba. Ausem afunguka anapoihofia Mtibwa, asema ushindi unaweza kupatikana. Aonya wachezaji wa Simba kuwa watapaswa dash dash dash. Haya, Griezmann rasmi Barcelona, awaaga Atlantico. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na mimi nikamilishe mapitio magazeti na gazeti la Sports Extra. Pia ni gazeti la michezo hili linasema usajili mpya Yanga SC, picha limeanza. Msola atangaza mastaa 10 kufuru wa kigeni Yanga kushusha mastaa wa gharama yoyote. Na Mbelgiji avuta bonge la striker Simba. Mwinyi Zahera aondoka Yanga. Simba yashtukia dili la Mtibwa na Yanga SC. Simba yawekewa kamera mechi za mwisho. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Sports Extra limeandika Baka yampandia dau zito Pogba. Adhabu ya Chelsea ya mtesa Hazard. Na hizi ndio dondoo za habari zilizo katika gazeti la Sports Extra la siku ya leo.
Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa ni imekaaje vichwa vitano vya sepa Simba. Man United kung'oa nyota kibao bwana. Kakolanya apigwa stop mapema. Zahera Noma aigomea TFF upya, ajibu Makambo watikisa Yanga. Patrick Ausem asema hana noma kabisa, yeye anajipanga kivingine, Simba lazima itishe msimu na ule unaokuja. Msimu na ule unaokuja. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti. Roho mbaya, Madrid ilipanga kuwakomoa Barca kupitia Eden Hazard. Hai, hilo ni gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Na mkononi nilikuwa na gazeti hilo, hali kadhalika nilikuwa na gazeti la Mwananchi na nilikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mimi niko na gazeti Mtanzania na katika michezo gazeti Bingwa pamoja na Sports Extra.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti, na haya ndio magazeti yaliyotufikia asubuhi hii. Na nimruhusu mwenzangu Sofia Kilumanga kwa ajili ya kupumzika Atarejea baadaye nami niweze kupumzika kidogo, kisha nitarejea kwa ajili ya sehemu ya kwanza ya mada asubuhi. Karibu sana kama unajiunga katika matangazo haya, bado tunaendelea, tutaendelea zaidi na zaidi.